Sasa tunaendelea na taarifa ya habari. Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania imesema inaendelea kuboresha huduma zake ikiwepo kuwa na simu ambazo sio bandia, lengo likiwafikia wateja wao walio pembezoni mwa nchi. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mauzo na usambazaji wa Vodacom Tanzania George Rwehumbiza wakati wa uzinduzi wa promotion ya Huawei Kwishikwambe ambayo inaandamana na maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam. Rwehumbiza ameongeza Vodacom itahakikisha wateja wake wanapata huduma bora kila wakati, huku mkurugenzi mkazi wa Huawei Hu Shangjiang akisema kuwa wamedhamiria kufikia soko la Tanzania kupitia bidhaa zao.
Kampuni ya Vodacom tumejizatiti imara sana, na ukija kutuangalia kuanzia pale simu zilivyozimwa popote kule mikoani mpaka pembezoni, tuna distribution na tunafanya magulio, tunaenda kwenye magulio, tuna magari yetu. Nadhani mliona pale tulivyotoa zile activation vans 42 katika kila mkoa na kila wilaya.
Have partnered with Vodacom Tanzania to prepare for this launch of the new internet-enabled smartphone, coupled with free 3G internet and free time and targeting middle income earners.
Saidi Makala, Channel 10.
Rais wa